Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Naitwa Roida Andusamile, afisa uhusiano mkuu kutoka Shirika la Viwango Tanzania. Shirika la Viwango Tanzania kila mwaka huwa tunashiriki katika maonyesho haya ya kimataifa ya Sabasaba, lengo likiwa ni kuwapatia elimu wazalishaji, walaji na watumiaji wa bidhaa mbalimbali ili waweze kuthibitisha ubora wa bidhaa na kutumia bidhaa ambazo zimethibitishwa ubora wake na Shirika la Viwango Tanzania. Na katika maonyesho haya tunaona kwamba ni fursa muhimu ambayo tunaweza kuwapata wananchi wote kwa ujumla ambao wanapita, na tunawapatia elimu, tunawapatia maelezo jinsi ya kupata utaratibu wa kuthibitisha ubora wa bidhaa wanazozizalisha. Na ukizingatia kwamba sheria ya fedha ya mwaka 2019 namba 8 ilitupatia majukumu yaliyokuwa yakifanywa na iliyokuwa Mamlaka ya Chakula na Dawa ya kusajili na bidhaa za chakula na vipodozi. Hivi sasa TBS tangu mwaka jana Julai tumejikamilisha kikamilifu, tunafanya kazi hiyo kwa ukamilifu. Tunasajili bidhaa za vyakula na vipodozi pamoja na kuthibitisha ubora wa bidhaa. Kwa hiyo Watanzania tunawakaribisha watumie fursa hii kuja Shirika la Viwango Tanzania kupata huduma ambayo tuna kwa wajasiriamali ni bure. Na utaratibu kwa wajasiriamali wanatakiwa wajitambulishe kupitia SIDO. SIDO ndio inayotambua wajasiriamali au wazalishaji wadogo wadogo. Kwa hiyo kupitia SIDO wataandikiwa barua ya utambulisho kuja TBS. TBS ikishapata barua ya SIDO na akiwa na leseni ya biashara, basi tunamsaidia ujasiriamali kupata alama ubora ya TBS pamoja na kusajili bidhaa anayozalisha. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaalika wajasiriamali wote waliopo ndani ya banda na ambao wapo nje wananisikiliza kupitia mtandao wa kijamii kwamba waje Shirika la Viwango Tanzania kupata huduma hii muhimu ili waweze kuthibitisha ubora wa bidhaa na kuwa na uhakika wa bidhaa wanazozalisha. Maana kwa kuthibitisha ubora wa bidhaa unakuwa na uwezo wa kuuza bidhaa yako ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo karibuni sana banda la TBS ambalo liko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara ili upate maelekezo sahihi ya nini cha kufanya kama mzalishaji na kama mlaji, haki zako ni zipi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana ili mpate huduma katika Shirika la Viwango Tanzania. Asante.
Naitwa Athmani Kisumo, ni afisa udhibiti ubora kutoka Shirika la Viwango Tanzania. Kama mlivyoelezwa awali, TBS imepewa majukumu ya ukaguzi wa bidhaa zinazozalishwa nchini na zile zinazotoka nje. TBS imeweka mifumo mbalimbali kwa mujibu wa sheria ya kukagua bidhaa hizo kwa mujibu wa sheria. Namna ya kwanza ni namna ya kutumia ithibati ya ubora, ambapo mzalishaji atatakiwa awasilishe nyaraka mbalimbali zinazohusiana na uzalishaji katika kiwanda chake, ambacho kimsingi sisi tutachukua hizo nyaraka, tutazichakata na kuangalia standard maalum inayofaa kupimia bidhaa yake. Baada ya hapo atatakiwa alipie gharama, lakini kwa watu ambao kwa wajasiriamali ambao wako chini ya SIDO watatakiwa kimsingi wapitie SIDO, watambulishwe TBS. Baada ya hapo taratibu za certification au za kutoa cheti cha ithibati zitaanza kumtembelea mteja na kuangalia kama ana mifumo madhubuti ambayo inaweza kuzalisha bidhaa ambayo inakidhi viwango kwa mujibu wa taratibu za viwango husika. Lakini baada ya hapo sasa mteja sampuli itachukuliwa, itaenda kwa uchunguzi, majibu yatatoka. Kwa hiyo ripoti ya maabara pamoja na ripoti ya mkaguzi ndo zinatoa certification ambayo kimsingi mteja anapewa cheti cha kutumia ithibati ya ubora. Sasa hiyo ni namna ya kwanza ambapo kimsingi baada ya cheti cha ithibati atakuwa anafuatiliwa kwenye soko, lakini pamoja na kiwandani kwake kuangalia kama bidhaa anaendelea na utaratibu wa kudhibiti ubora katika kiwanda chake. Namna ya pili ni bidhaa zile zinazotoka nje. Katika bidhaa zinazotoka nje tuna namna mbili. Tunakagua bidhaa baada ya kuwasili, lakini vile vile tunakagua bidhaa nje ya nchi chini ya pre-shipment verification of conformity. Bidhaa hizo zinatoka nje. Hiyo process inaitwa PVOC, inajulikana sana kama PVOC. Katika PVOC mteja anachukua bidhaa kutoka nje, lakini bidhaa hizi zinakaguliwa kule kule kwa kuwa TBS ina mawakala ambao kimsingi wanakagua kwa niaba ya Shirika la Viwango Tanzania, wanaangalia zile ubora wa bidhaa kabla ya kuja nchini. Then mteja anapewa cheti cha kukidhi viwango vya kitaifa. Hicho cheti kinaitwa COC. Lakini katika mfumo wa pili ni baada ya kuwasili. Mzigo baada ya kuwasili unakaguliwa hapa hapa nchini, tunaangalia je, huu mzigo unafaa, unatestiwa kwa kutumia maabara zetu za kitaifa Ambazo zipo katika Shirika la Viwango Tanzania. Then majibu yanayotoka hapo yanapewa mteja. Kama amefaulu, mzigo unaruhusiwa kuingia, lakini kama amefeli, mzigo unatakiwa urudishwe ulikotoka au uharibiwe hapa hapa nchini.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.